Mimi napenda mwanaume mzuri. Napenda tu mwanaume awe smart.
Mwanaume mzuri unamaanisha nini?
Mwanaume mzuri kwenye macho ya watu anavutia.
Handsome. Huogopi stress wewe na heartbreaks?
Hapana. Kama mwanaume anakupenda, yani hata atazunguka dunia. Sasa hivi hakuna mwanaume ambaye ana mwanamke mmoja. Kwa hiyo atazunguka.
Kweli?
Ni kweli, mimi nimefanya research.
Mbona unanitisha? Kwa hiyo unataka kuniambia hata mimi nilinaye pia siko mimi mwenyewe.
Uko peke yako.
Na wewe ulinaye pia huko? Hapana.
Siko peke yangu, na ndio maana namuheshimu sana kwa sababu nahisi anaenda alafu bado anarudi.
Mbona umeanza kunipa mawazo? Kwa nini unaamini hivyo?
Yaani wewe tu jua ukiona mwanaume anaenda kila siku kazini au upo naye kwenye mahusiano bado mnadumu, amekuheshimu sana kwa sababu kuna wanawake wazuri sana zaidi yako. Kwa hiyo tu ni wewe pokea tu heshima yake. Hiyo mpo wawili watatu.
Ila si hata sisi wanawake pia tunakuwa mmoja mmoja au na sisi inakuwaje?
Mimi simshauri sana binti ambaye anajiingiza kwenye mahusiano na wanaume wawili.
Au nimekuweka kwenye mtego?
Kwa sababu madhara ni makubwa. Yaani ishi tu kwenye msimamo wako mmoja, usikimbilie misimamo miwili. Itakusaidia pia.
Hiyo kwa wanawake.
Kwa wanawake.
Ila kwa wanaume?
Wanaume mwache tu.
Tuwashauri tu na wao wabaki kwenye.
Hapana, mimi nawatetea wanaume. Yaani wanaume unaona wewe ni mweupe, mimi ni mweusi. Wewe ni bonge, naweza kuta mimi ni mwembamba. Kwa hiyo mwache ataenda huko. Mwisho wa siku.
Pelina, hapo mimi siwezi kubaliana na wewe. Hapo tutakaa sana.
Kweli.
Anyway, story ndio kama unavyoziona zimenoga kweli kweli, ila wanaume kama nawaona mlivyovimba vichwa hapo saizi mnavyoambiwa kwamba mwanaume hawezi kuwa na mwanamke. Atakuwa tuna mwanamke mmoja bana. Yaani mtake msitake itakuwa hivyo. Anyway, nikukumbushe pia kuhusiana na safari ya